Simba wameibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Azam. Na huyu unayemuona hapa anaitwa Kevo. Kama utakuwa unafahamu au umeshawahi kumfuatilia, anavaga sana jezi za Yanga. Huyu ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Imekuwaje leo umetinga uzi wa Azam? Ulikuwa unashabikia Azam, umeanza lini kuwa shabiki wa Azam?
Mi timu yoyote inayocheza dhidi ya Simba mi nakuwa naisupport. Haijalishi ni Yanga, haijalishi ni Azam, haijalishi ni Al Ahly, haijalishi ni Mamelodi, nitawasupport kwa sababu Simba ni mtani wangu wa jadi, na akicheza na mtu yoyote, hata acheze na timu yako ya shule ya zamani, mimi nitaisupport timu yako ya shule ya zamani. Simba ni mahasimu wetu na itabaki kuwa hivyo.
Kwa mfano Simba akicheza na Shetani.
Namsupport shetani, kwani vipi? Namsupport kwa dakika 90, mechi ikiisha narudi upande wangu. Sio tu shetani, hata kama ni ibilisi atamtafuta na pepo na shetani waunde kikosi wacheze dhidi ya Simba, bado nitawasupport.
Bwana, mchezo umeuonaje kwa ujumla jinsi ambavyo umeweza kuona? Lakini naona kama Yanga, kama na nyinyi mlikuja mlikuwa mnatamani nini kitu kitokee.
Sisi leo tulikuja yoyote tu heri, wakifungwa Azam inshallah, wakifungwa Simba ilikuwa nayo ni hewala, wakitoa draw mambo yalikuwa ni EBA, na mwisho wa siku Simba amechukua alama 3, nimefurahi. Sasa tofauti ya alama kuelekea ubingwa jana zilikuwa 5, leo zimebaki kuwa 4. Lakini asilimia nyingi leo za ushindi nilikuwa nawatakia Azam FC, na nilikuwa sitaki kumuona Faisal akifunga, jambo ambalo limefanikiwa. Faisal amekosa penalty na hajafunga kwenye mchezo wa leo, lakini Azam wamepoteza mchezo wa leo. Ni kama piga ni kupiga ya mtu na dada yake, imemalizika kwa Simba kuchukua alama 3 muhimu.
Yaani umevaa jezi ya Azam lakini ukutaka Faisal ashinde. Unamaanisha nini? Nini ulikuwa na kitu gani ambacho kinakukwaza dhidi ya Faisal?
Umeanza mahojiano, umeniambia unanionaga sana na jezi za Yanga. Hilo ndio jibu lako tosha, kwa sababu
Sasa Faisal anavaga jezi za Azam, ni mchezaji wa Azam FC.
Azizi ana 15, Faisal ana 15. Despite naishabikia Azam, lakini nilikuwa ni jambo la kumuona Faisal afungi, ili Azizi aendelee kubaki pale, mechi nyingine inayokuja Azizi afunge, tutafute matokeo. Faisal ataendelea kufunga msimu unaokuja, lakini kwa swala la msimu huu sitaki nimuone akifunga kwa sababu anahatarisha kiatu cha Stephane Aziz Ki, anakiweka rehani. Ndio maana nimefurahia alivyokosa penalty na mpaka watu wakawa wananishangaa, vipi bwana, mbona amevaa jezi ya Azam anashangilia Faisal kukosa goli. Nilikuwa na mipango yangu, lakini Azam nilitegemea hata kama watafungwa na Simba basi wataharibu ile clean sheet ya Ayubu, kitu ambacho kimeshindikana. Na nimekuja kugundua Azam FC ikicheza dhidi ya Simba bila Prince Dube ni kama Mtibwa na timu nyingine za ligi kuu ya NBC. Hawana makali tena. Huwezi kuniambia unacheza na Simba kipindi cha kwanza chance ya kwanza umekosa, ya pili umekosa, ya tatu umekosa. Haijalishi Simba ni nzuri au ni mbovu. Ukipata nafasi Simba ifunge, kwa sababu nafasi hazirejei rejei tu kizembe. Kitu ambacho Azam wamekosa, wameamua kuchagua kiatu kuliko nafasi ya pili. Penalti inatokea kiwanjani, unajibisila, una mtu kama Yannick Bangala Litombo, unamnyanyua Faisal, unamwambia nenda akapige penalti. Nadhani walichagua kiatu kuliko kuangalia nafasi yao kwenye msimamo ambao ingewasaidia msimu unaokuja kwenda kucheza kimataifa, nikiwa na maana nafasi ya pili. Wakaamua kumpa mpira Faisal. Faisal kwenye pressure kubwa amekosa mkwaju wa penalty. Kwenye mpira unapokosa nafasi unaoipata, mpinzani wako akija akipata mambo ya kiklik umeisha. Ndio kilichokuwa kimewatokea Azam, mechi full time wamekosa matokeo, wanarudi zao kuoka mikate kule Chamazi na jezi yao tu nimesahau kuwarushia. Simba amechukua alama 3, lakini ni kama alama 3 ambazo zimeweka nafasi ya pili, lakini kwangu mimi naziona kama useless point. Ukimaliza nafasi ya pili, ya tatu, ndo mule mule, pambana kwanza utaweza kuchukua ubingwa. Navotoka uwanjani nashuka hizi ngazi, nimetoka hapa nje, nimekuta umati mkubwa sana watu wa Simba wanaimba Mgunda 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 Mgunda. Lakini nikuhakikishie kama unamuona Mgunda ni kocha bora na ni kocha mwenye viwango, wampe hii Simba msimu unaokuja. Na kuhakikishia ndio utakuwa msimu ambao Yanga tutatangaza ubingwa mapema kushinda msimu wote. Pengine tunaweza tukatangaza ubingwa baada ya mzunguko wa kwanza na mechi 5 za mzunguko wa pili, kwa sababu tunamjua aina ya soka la Mgunda anavyocheza, timu yake inavyocheza, ni ya kuamini vijana wadogo sana. Sasa unapoanza ligi kwa kuamini vijana wakati una wachezaji ambao wamepevuka, ukao unawachezesha, unaangusha alama leo, kesho unashinda, kesho kutwa unaangusha alama, mwenzio akija anayeshinda anakuja kujiangalia na alama ngapi, wewe una alama ngapi, umeshaachwa kwenye mbio za ubingwa. Kwa nadhani Mgunda ni kocha mzuri kwenye soka la vijana, ligi zile za under 20, ligi ya wanawake, lakini kwenye Simba hii anashinda kwa sababu kocha kwanza ni mpya, wachezaji wanataka kumuonyesha kocha tunajua, na wanagombania namba. Balua anapambana ili apate namba, Zimbwe anapambana kumuonyesha mwalimu na kitu. Kwa nadhani Mgunda anapata matokeo kwa sababu timu ina ile hali ya kuwa na kocha mpya, na Mgunda mwenyewe anataka mechi zile ashinde ili aweke CV zake vizuri, lakini sio kocha wa kumwachia Simba. Ni watani zetu, lakini kwenye swala la kuwashauri, mimi na washauri wamtafute kocha mwingine kama ni Ibenge sawa. Mgunda bado hatoshi kwenda kwenye msimu mpya wa kimashindano wakiwa naye.
Kuhusu huyu Azam FC tunamwambia sisi ni people, wamechukua alama tatu muhimu tukiwa tuna akili zetu zinamwaza Mamelodi Sundowns, wamemuumiza Yao Kouassi, wamemuumiza Pacome, tumewamiss kwenye mechi zile mbili ya hapa na South Africa, tumetolewa kwenye mashindano japokuwa tulifunga goli ambalo likakataliwa, lakini kisasi kitalipwa kwa sababu najua lazima atamfunga Azam kwa sababu naye anataka kwenda kumaliza msimu na kombe. Kule Zanzibar kwenye Bonanza piga nikupige, amekosa trophy kwenye ligi kuu ya NBC, ndo hata nafasi ya pili tena ishamwaga bye bye. Kwa nadhani atakuja kule kwenye kombe la CRDB ameuma meno na atamfunga Coast. Ndipo atakutana na Yanga ya Gamondi. Yanga ambayo inataka ikaeke rekodi kwenye fainali ya kwanza ya mdhamini mpya kumpiga mtu chuma tano. Kwa nadhani Azam anaingia kwenye mitego yetu.
Kevo, mbona kama mnaharakisha sana kusema Azam katema bungo kwa nafasi ya pili? Kuna michezo kadhaa inakuja huko, pengine Simba anaweza kafungwa, ukajikuta Azam anapata nafasi kwa sababu pointi chache tu zimebakia.
Simba hii ya Mgunda ndugu yangu inataka ku prove what wrong, inataka kushinda. Mechi zilizobaki siwaoni kama watapata matokeo. Mechi za Simba zilizobaki ni kama wanaenda kucheza na watu tawi lao fulani hivi, alafu ukiangalia Azam wanaenda kucheza na watu dume. Azam hajacheza bado na Geita Gold, nimeona hajacheza na kina Mbangula. Ni timu hatari ambazo zinaweza zikamfunga wakagawana alama. Wamegawana na kina Mbangula alama Sokoine, huwezi ukajua Chamanzi mambo yatatokea nini. Kwa hiyo nadhani kwenye fixture Azam ana mechi ngumu kuliko Simba. Na Simba anavyocheza Mgunda anataka kuonyesha kitu. Vijana wa Simba pale wanataka kuonyesha kitu tofauti na Azam. Yaani Azam hii ndio ilikuwa mechi yao ya kuchukua nafasi ya pili na wamepoteza kizembe kabisa. Kikosi kinatoka, najiuliza kwa nini Chilambo na sio Lusajo Mwaikenda. Hata kama Lusajo hajawa na mwendelezo mzuri, Chilambo amekuwa na mwendelezo mzuri. Lazima ujue ni mechi ya dabi, Mzizima dabi, ni mechi ambayo unatakiwa kumchukua mchezaji mwenye experience zaidi kuliko mchezaji ambaye ndo anaingia ingia. Ukiangalia kikosi cha Simba kama leo angekuwa Kapombe ya umwi wala hana injury yoyote wala hana shida yoyote kukosa mchezo, sidhani mwalimu angeanza na Israel Patrick. Angeanza na Kapombe kwa sababu Kapombe ana experience kubwa kuliko Israel. Lakini kwa sababu Kapombe ana majeraha hapatikani, ndio maana ameamua kwenda na Israel. Simba amecheza mechi kikubwa, Azam amecheza kitoto sana, nafasi wanapata afungi. Aina ya kikosi walichoanza nacho ni tofauti. GBC akicheza na Yanga ni tofauti na anacheza na Simba. Akicheza na Yanga unaweza kusema ni Vinicius.
Anakuwa hatari sana.
Yaani akicheza na Yanga unaweza kusema ni Vinicius, ila sasa ngoja acheze na Simba. Mama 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 mama.
Unaondoka.
Inahuzunisha kabisa.
Bwana, kuhusiana na Aziz Ki na Faisal Salum, inaonekana Aziz Ki kama ana pointi, ana magoli mengi ya penalty.
Ndugu yangu, kuhusu swala la ubingwa ndugu yangu, bado kuhusu swala la kiatu, eti ubingwa tena. Ubingwa wa hicho kiatu nikiwa namaanisha. Swala la ubingwa Yanga kiatu nauchukua. Kiatu bado Saido aliibuka last time hapa kwenye mechi tu mbili, hamna aliyekuwa anamfikiria, kachukua kiatu. Kwa hiyo swala la kiatu kusema Faisali na Azizi ndio wanakimbizana, watu wanaweza wakakushangaza. Mudathiri anaweza akatokea huku akaja akawapiku wote. Pacome anaweza akatokea huku akaja akawapiku wote. Bado mechi tano. Saido aliibuka kwenye mechi tatu tu za mwisho. Kwa hiyo tuache tusubiri kuona kiatu kwa nani.
Tunamaanisha mfano kama ligi ikisimama sasa hivi, Faisal anakuwa ni mshindi, anakuwa anachukua kiatu.
Ndo haiwezi kasimama, ndo
Ni kwa sababu ana magoli mengi ya penalty na magoli ya dakika 90.
kwa nini useme ligi ikisimama wakati kuna mechi tano nyingine za Yanga, kuna mechi tano za Simba na za Azam? Hizo prediction achana nazo. Tusubiri hizo mechi tano ziishe afu tuone nini kitatokea ndugu.